Jang'ombe ambaye yeye katika hatua ya makundi alitolewa mechi ya mwisho akicheza na Yanga. Na kwenda kupiga naye story mbili tatu, Yanga wapi walifeli katika mchezo huu? Coach, habari yako?
Safi tu.
Mpira umeisha dakika 90, lakini matuta amekwenda kuamua. Yanga akapoteza kwa matuta 8-9. Azam FC anaibuka mshindi na kuelekea hatua ya fainali. Unadhani kwa zile dakika 90 timu gani ilikuwa bora zaidi ya mwenzake?
Kusema kweli timu zote zilikuwa ni bora kwenye mechi ya leo, ndio maana zikatoka draw. Azam wamecheza kwa ufundi zaidi na Yanga Africa wamecheza kwa ufundi zaidi.
Zote zilikuwa bora. Azam akacheza vizuri na lakini wapi Yanga wamekosea mpaka kukubali kufungwa matuta 9-8?
Kusema kweli mimi nahisi Yanga hakukosea sehemu yote isipokuwa kwenye penalty kwanza zina ufundi, penalty ni ujanja wa mtu mwenyewe binafsi. Kwa sababu kama mtu angekuwa ni fundi zaidi kwa dakika 90 timu yote ingeenda kwa na ushindi.
Tuongelee uwezo wa goalkeeper aliyebadilishwa kutoka kwa Msheri na kuingia kwa Eric Johora. Unadhani kama wewe ungekuwa ni kocha, kwa dakika zile ambazo zilikuwa zimebaki, ilikuwa ni sahihi kwa kocha Cedric Kaze kumuondoa goalkeeper aliyekuwa katika dakika 90 na kumwingiza goalkeeper ambaye alikuwa kwenye bench?
Kusema kweli huwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu alikuwa tayari kashamwandaa goalkeeper kwa ajili ya penalty na ndio maana akaamua kumtoa yule na akamuingiza yule. Isipokuwa tunarejea penalty hazina ufundi, kwa hiyo mwalimu huwezi kumlaumu. Alichofanya mwenyewe mwalimu nafikiri ni sahihi kwa sababu tayari alimwandaa kipa mwenyewe kwa ajili ya penalty, lakini haikuwa riski, wamepoteza mechi.
Kuna mchezaji wanamzungumza sana, mchezaji kutoka Azam FC, Tepsi Evans, na ni winga wa Tepsi Evans, ameonekana akifanya makubwa sio tu kwa mechi hizi za Mapinduzi, hata za kule ligi. Unamzungumziaje wewe kama coach, umetazama mchezo wa leo?
Kusema kweli kijana ni hodari. Mwenyezi Mungu amjalie aongeze juhudi na Mwenyezi Mungu atajalia mafanikio zaidi kwa sababu mchezaji ambaye anajiamini, ana drive mpira vizuri, anapunguza watu vizuri. Nafikiri ni mchezaji ambaye mwenye kipaji.
Uwezo wa Faisal ambaye ulisema ni mwanao umemlea, leo amefanya amekukosha.
Fei kaumia.